Mimi kama wamekushindwa mimi nakupeleka jela.
Nitakuja kufunga Aristote. Huwezi.
Mimi naitwa Aristote wewe.
Naitwa DC Mwijaku.
Uliza. Mimi naitwa Aristote.
Niache.
Hebu njoo huku. Ujamaa.
Siri imefichuka, siri imefichuka, Masanja ameleta balaa nyumbani kwa mteja,
Machimbo yamefunguka.
machimbo yamefunguka.
Bwana Diamond, kama utapigwa tena niue. Angalia mizigo hii.
Sasa kwa nini jamani, kwa nini mnafanya hivi jamani?
Good quality, good quality ya
Kwa nini mnafanya hivi?
Well, baada ya Silent Ocean kuwapeleka China Mwijaku pamoja na Baba Levo, of course, tumekuwa tukiona wakifika kule wanafichua baadhi ya machimbo na bei zao. Mtu ambaye of course walimuumbua kwa kiasi kikubwa ni mtu mzima Aristote, mzee wa vikao. Tunafahamu Aristote amekuwa akifanya biashara zake za kuuza mawigi kwa muda mrefu. Sasa zile bei ambazo amekuwa akiziuzia huku wa Tanzania na zile bei ambazo amekuwa akizinunulia kule China ni bei mbili tofauti. So Baba Levo na Mwijaku wamekuwa wakimsema sana, sijui unanielewa. Sasa jana Aristote na Mwijaku walikutana like bomba, sijui unanielewa, hapa katika hili duka. Kama unavyoona hapo kwenye video yako inamuonesha Aristote akiwa anatoka dukani, alafu katika hilo duka Mwijaku yeye ndo anaingia. Sasa katika kukutana pale, wakawa kama vile wanatania, kama vile wanataka kupigana, ishi nyingine kama hizo. Sasa reaction of course ambaye imewafurahisha watu wengi sana ni kuhusiana na hawa wa China, kuona African people, kwa sababu watu wengi hawajuagi kama Afrika tuna nchi, wanaamini kwamba Afrika ni nchi moja. Sasa ameshangaa ile reaction ya Waafrika kuonana alafu wanaanza kugombana. Sasa mimi nataka utazame hiyo video hapo sasa hivi kwenye screen yako, alafu tuambie chochote kuhusiana na ili bifu la Aristote, Mwijaku pamoja na Baba Levo. Na hii kitu ilikuwa iko serious au ilikuwa wanataniana tu by the way? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Hebu punguza shobo na mimi.
Acha kunitisha.
Nakwambia punguza shobo na mimi. Yaani una bahati tuko nchi za watu.
Unifanyi kitu.
Wewe huwezi kunifanya kitu.
Unifanyi kitu.
Mimi nimenyooka, unifanyi chochote. Nakwambia unifanyi chochote.
Unifanyi kitu. Wewe huwezi kunifanya kitu Aristote, mtoto mdogo.
Unasemaje? Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Unasemaje? Unasemaje?
Aristote nitafungwa.
Hivi unanijua mimi?
Aristote nitakuja kufungwa.
Hivi unanijua mimi?
Nitakuja.
Na